Kwa time moja mimi roho inaniuma kweli kweli yani. Yaani nakuwa najiuliza maswali mengi kishenzi yani. Yaani na maana baba yangu tokea enzi hizo mpaka sasa hivi hivi kweli ameshindwa hata kumiliki nyumba kama zile pale unazoziona wewe zilizokuwa mzuri mzuri kweli. Mpaka anakuja kutufedhehesha sisi familia yetu mwanangu, tunaishi mabondeni kama huku rafiki yangu, nyumba zenyewe hazieleweki, haina nyuma, haina mbele, unashindwa mtu hata kujinadi mwanangu kwa wezio. Da, sijui amefeli wapi yani mshua wangu yani.
Yaani ukisema hivyo nakuwa unakosea, na pia unamkosea mpaka babako mzazi aliyokuzaa na akakulea mpaka hapo ulipofika. Yaani ukisema hivyo hapo nakuwa ni kavi unamtusi. Mwenyezi Mungu kamuumba mtu na kila mtu na kipato chake na kitu ambacho yeye atakimiliki. Wewe mzee wako wewe hajapiga butu. Sawa? Yaani vile ndivyo alivyotengenezwa katika mazingira na kibanda kile mnachokitumia nyinyi ndicho Mwenyezi Mungu kamtengeneza kwa vile.
Wewe hakuna Mungu, Mungu hajampa mtu umaskini. Sijui umeelewa? Umaskini unatokana nayo mwenyewe jitihada zako. Kwa nini unafikiri wao, unafikiri unavyoona na wengine pale hata umri wa baba yangu, baba yangu mkubwa au vipi? Sasa labda kweli kashindwa hata kufanya mipango kumiliki kama vijengo kama vile pale vile one time moja unaweza kaenda pale ukamkuta mtu mwenyewe mdogo tu yanki. Ina maana mtu yanki anamiliki bonge la jumba, wewe sasa ulikuwa wapi? Ndio maana nakwambia hivi, Arabuni wazee kama wale wananyongwa. Huko Marekani mzee kama yule pale, alafu mimi tunapata vidusko vyangu au vipi? Akileta nyoko nampiga tabu nduki. Kwa sababu sikashindwa kujinaniliu unakopo vipi sasa mazingira kama haya kigwani. Yeye ndo asababisha mpaka sisi tunakuwa maskini kwa sababu yule ndo mzizi alafu sisi ndo ile matawi. Yeye angeweka fresh hivi, sisi tulikopo tunapita tu tunatoboa. Mpaka one time unajiuliza ujue. Wenda mshue hivi vidusko vyake ataka kununua majini nini ili mradi naye baadaye aje kuwa wizard aje kutusumbua tu watoto wake. Kweli tena.
Baba, yani katika hilo neno hilo umenikumbusha kitu.
Kitu gani?
Umenikumbusha kitu muhimu. Yaani katika hivi vitu kwa naongelea sijui baba sijui kitu gani hivi mazingira haya. Baba, hapo nimepata kitu kupitia neno lako hilo hilo.
La wizard.
La wizard. Yaani hapo baba, katika vitu ambavyo umeviongea umenikumbusha kitu muhimu muhimu sana.
Kitu gani hiko?
Yaani hivi vitu kwa tunavyoongea ongea hivi, hizi kwa ni porojo porojo. Ila sasa hapo hivi huyu Ndobe unamjua wewe, ukimwangalia mazingira yake na jinsi alivyo, labda nianze na mimi hivyo, kinaangalia mimi hapa hivi, nimependeza sijapendeza?
Yaani mwanangu umetupia mwanangu midude fulani ya kihip hapo kama kina Tupac Shakur. Si unajua kina 50 Cent. Si unajua juu umepiga mpova, chini umepiga bukta kali mwanangu umemalizia na hivi hapo.
Nimependeza.
Umependeza.
Sasa mimi nimevaa hivi unaniambia nimependeza. Sasa yule Ndobe mazingira yake kijana hakuna haki yetu, mimi lazima tumuelezee yule
Watu wengine hawazungumziwi kama hivyo. Watu wengine hawaongelewi. Wewe unamjua vizuri au unamsikia huyo mtu anataka kumuongelea ongelea. Yule hataji unaweza kumtaja mara ukamkuta hapo hapo katokea.
Hamna, hakuna kitu kama hicho baba.
Tutafanya nini?
Ile maisha kama yale sio maisha. Kijana kama mimi siwezi nikashinda na msuli na ule mshati wake si na ule mkofia. Haya, niambie kwa kitu gani? Yule mimi na wasiwasi naye. Yule mimi na wasiwasi naye kabisa kwa sababu mimi simuelewi elewi.
Subiri kwanza nikwambie kitu kimoja Mesha. Wewe kama umechoka kuzungumza, unajua usifanye masiara japokuwa nanungunika maisha magumu, lakini chumvi peke yake inatosha. Hata kama nitakula ugali na chumvi peke yake ni tamu kuliko kutangulizwa huko sehemu alipotangulizwa wengine. Usimzungumzie kabisa huyo mtu anaitwa Ndobe. Vipi? Ndobe ana hatari. Ndobe ana balaa. Yaani kuanzia koo yao huko alipotokea. Yaani achana na babu yake, huyo babu yake walikuwa watu maskini chakali. Lakini hao watu walikuwa wanaogopwa kila sehemu. Yule sio mtu wa huko yule. Mtu wa huko. Huko kote wanasifika na wananuka, wale wanaanika nje hivi. Hakuna mtu anaiba kitu chochote. Wewe unasema hivyo pale majirani zake pale wote pale. Mtu akiwasha sabufa tu limeungua siku ya pili. Labda nikwambie kitu kimoja yani. Nadhani unamtambua yule wa minyodo yule.
Sawa.
Yaani yule pale aligombana naye kidogo tu. Lakini alichomfanya japokuwa kuna watu wengine hawajui lakini mimi najua. Yaani yule alimnyoshia hivi tu bakola yake. Kageuka kuwa kuku. Haki ya Mungu nakwambia. Kageuka kuwa kuku alafu kamkamata, kaenda kumchinja, amekula supu. Tukio hilo hakuna analolijua.
Si unaona watu wameenda kuzika na nilio taki kilichokupa kieleweki. Mimi ndo nakupa siri hiyo. Kalinyoshea hivi fimbo yake.
Acha masiala.
Kageuka kuku.
Yaani unachokiongea unamaanisha au unataka kunivalisha tu hivyo?
Mimi ndo nakwambia hivyo.
Yule sio binadamu, sio mtu. Wewe na so hivyo naongea ongea afu mwisho wa siku hapo.
Hakuna.